Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametutunza siku nzima. Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia na amekuwa mwaminifu akitulinda na kututetea siku nzima.
Yes, Lord.
Tulikuwa tuwe na maombi yetu ya wanawake usiku wa leo kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili, lakini tumepata changamoto ambayo hatukuwa tunaitegemea, hatukuwa tunaitarajia kwenye vifaa vyetu, na tumeshindwa kuruka moja kwa moja live kama ambavyo tunafanya wakati wote.
Amen. Yes, Lord.
Tunaomba radhi kwa changamoto hiyo, tunaomba radhi kwa hiyo inconvenience, na wale wote ambao walingoja maombi na walikuwa tayari kuomba pamoja nasi usiku wa leo, ninawasihi sana usiache kuombea watoto wako hata kama hatujaweza kuomba pamoja. Ombi letu la usiku wa leo lilikuwa ni kuomba kwamba kutamka juu ya uzao wetu na kuachilia maneno ya baraka kwamba Mungu awafanye kuwa baraka na sio mizigo kwenye maisha yetu, kwa sababu Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Na sisi kama kina mama usiku wa leo tulikuwa tunaenda kuomba kwamba Mungu ashike watoto wetu na awaongoze watoto wetu kwenye usahihi, wasiwe mizigo kwetu, wasiwe mizigo kwa familia, wasiwe mizigo kwa jamii na wasiwe mizigo kwa taifa. Kwa hiyo hata kama tumeshindwa kwenda live kwa sababu ya changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ninakusihi mama pale ulipo, usiache kuomba kwa ajili ya watoto wako, usiache kupeleka hoja hiyo yenye nguvu mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 127 kwamba watoto ni zawadi, watoto ni tuzo, watoto ni riziki ambayo Mungu anampa mtu. God has given to you your children as a gift. God has given your children as an inheritance. Na watoto wako wanatakiwa kwa baraka kwako. Musa alianza kuwa baraka kwa mama yake alipokuwa na miezi 3 tu, akiwa na siku 90. Mama yake alipomtupa kwenye mto ule, kwa sababu alifika mahali akawa hawezi kumficha tena. Biblia inasema alipomweka kwenye mto, Musa akachukuliwa na binti Farao, and what happened ni kwamba dada yake Musa akapropose kwa binti Farao kwamba amletee binti Farao mama ambaye atamsaidia kumlea Musa na kumnyonyesha wakati akiwa mchanga na katika umri wake ule ambao alikuwa anahitaji kunyonya. Na binti Farao akakubali, na mama yake Musa alipoletwa akawa analipwa kwa sababu ya Musa. I pray and I decree in the name of Jesus that you will benefit from having your children. Kuwa na watoto kutakuwa kwa faida na kwa baraka kwako katika jina la Yesu. Usiache kuwaombea watoto wako, usiache kuipeleka hoja hiyo mbele za Mungu kwamba Mungu awafanye watoto wako kuwa baraka na awafanye watoto wako kuwa wa faida. Watoto wako wawe watu wa maana, wawe watu wa faida, kiasi kwamba watu waseme libarikiwe tumbo lililowazaa katika jina la Yesu Kristo. Again, narudia tena kuomba radhi sana kwa wale ambao walijiandaa kuomba pamoja nasi usiku wa leo, lakini imeshindikana kwa sababu za mtandao na changamoto ambazo zimetokea ambazo ziko nje ya uwezo wetu kwenye vifaa vyetu. Lakini usiache kuendelea kufuatilia maombi haya kila wiki. Bwana akubariki, Bwana akutunze na Bwana akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Have a good night and God bless you. Amen.